Ile shida unapitia, yule rafiki anakusumbua ni yule ameokoka. Enda pale kwa mtu anakula mkuka, atakuongelesha vizuri. Enda kwa mtu mwenye ako jirani yako na ameokoka, hata atakuongelesha. Haleluya! Na ndio nawaambia, ukiokoka jitenganishe, ubadilike, uwe mtu ambaye ni wa maana. Haleluya!
Amen.
Usiwe umefungwa na nila za watu. Haleluya!
Amen.
Paulo na Sila wakaingia kwa gereza wakifungwa, milango ikifungwa. Aki shetani ni muongo. Walikuwa wamefungwa na minyororo, hawakuwa na nguvu, lakini nguvu ya Yesu ilikuwa ndani yao. Haleluya!
Amen.
Hata kama wamefunga mikono, hata kama wamefunga miguu, wakatoa sauti, wakaimba wimbo wa sifa. Haleluya!
Amen.
Wakaanza kumtukuza Mungu, wakaanza kuimba, kuoshi damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kufungua. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kufungua. Haleluya! Wakaendelea na kumwita Yesu kwa jela. Pale wafungwa wale, maandiko inasema walikuwa wanashangaa, wanawaangalia na macho yao. Oh Jesus, Yesu anaweza. Hata kama wako kwa korokoro, Yesu akaonekana pale. Wakaendelea na kumsifu. Walikuta minyororo yote imesha katika katika, tena kulikuwa na mtetemeko. Haleluya! Mtetemeko ukaanza kutetema pale kwa korokoro, ile misingi ya korokoro ikaanza kutetemesha. Haleluya!
Amen.
Ilianza kuyumbayumba, haikuwa na nguvu. Haleluya! Hata kama ukuta ulikuwa wa mawe, ulianza kuyumbayumba, kutetemeka. Maandiko inasema na mbingu zikaanza kukatika katika, tena milango ikawa wazi. Yule mkubwa wa askari akashangaa, wakamwambia, usiongope mkubwa, usiongope, sisi tuko wazima, tuko hapa, hatujatoroka. Wakaangalia wafungwa wote wako kwa jela. Mkubwa akasema, kutoka leo hii mabunduki yangu nashikanga nikingojea wezi pale nje, nimekuta ni powerless. Kumbe kuko na nguvu ingine iko maana na iko na nguvu kuliko ile niko nayo ya silaha ya mwanadamu ametengeneza. Silaha ya mwanadamu haambiwe na mtu enda uzuie yule asipitie pale, haiwezi ikakupeleka mali, haiwezi ikakuweza, inaweza ikaisha nguvu katika jina la Yesu. Akawauliza, hakika huyu mnaabudu ni nani? Si mniambie venye nitafanya hata mimi nifunguliwe. Thank you Jehovah Shammah. Haleluya.
Amen.
Wakamwambia, itikia kuokoka, lakini sio kuokota. Wengine wameokota, wameokota, wameshika na mkono, haijaingia kwa roho. Na wenye wameokota ndio wengi kwa kanisa. Kataa, kemea hiyo roho, hiyo maroho ya kuokota, sababu wengine wameokota kufunguliwa hawajaingisha ndani, sababu roho zao zimefungwa. Chenye kiko ndani ya Roho Mtakatifu Kinaongea. Thank you, Jesus. Kinavunja mamlaka ya mapepo, kinasambaratisha wachawi, kinawapepeta wote katika jina la Yesu. Kumbali Yesu anaweza, kumbali kutumikia Yesu. Haleluya! Naomba tukasome Mwanzo kwa kitabu.